Balozi wa China katika Umoja wa Mataifa wa Fu Cong, ambayo kwa sasa ni rais wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa, amepinga uamuzi wa Marekani kuongeza ushuru. Pia alitoa maoni yake kuhusu akili bandia, yani AI, na kusisitiza ubunifu wa wanasayansi na wahandisi wa China. Tazama.
Balozi wa China katika Umoja wa Mataifa Fu Cong, ambaye kwa sasa anahudumu kama rais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, amekosoa ushuru wa Marekani na kutoa maoni yake kuhusu akili bandia. Katika mkutano na waandishi wa habari, alielezea upinzani wake dhidi ya uamuzi wa Marekani wa kuongezea ushuru wa forodha kwa bidhaa za China, na pia alitoa maoni yake kuhusiana na akili bandia, yaani AI. Kuhusu ongezeko la ushuru wa Marekani kwa bidhaa za China, Balozi Fu alisema kuwa hatua hiyo inakiuka kanuni za Shirika la Biashara Duniani WTO, akisema kuwa hakuna mshindi katika vita vya kibiashara.
We are firmly opposed to this unwarranted increase, and we do believe that this is in violation of the WTO rules. So that's why China is filing a complaint at the WTO, and also where we may be forced to take countermeasures. And let me also emphasize that there is no winner in a trade war. And we do hope that the U.S. would look at its own problems, really find a solution that is beneficial, not only to itself and also to the whole world. And frankly speaking, I don't think that raising tariffs is beneficial to the U.S. itself.
Balozi Fu pia alizungumzia kuhusiana na akili bandia, yaani AI, na kampuni mpya ya China ya AI DeepSeek, akisema kuwa ubunifu wa wanasayansi na wahandisi wa China haupaswi kupuuzwa kamwe.
Technological containment and technological restriction do not work. I think that is a lesson that the whole world should learn, in particular the U.S. should learn. And I have said this before, and I'm going to say this again. Never, ever underestimate the ingenuity of the Chinese scientists and engineers.
Urais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hubadilishwa kati ya nchi wanachama 15 kila mwezi. Mara ya mwisho China kuwa rais wa baraza hilo ilikuwa Novemba mwaka 2023.